Watu wangu, acheni niwaambie kitu. Siku moja Chiwawa ataamuka, atadump hao watoto mahali ama atawaacha kwa hiyo nyumba ya mama yao na hamtamuona tena. Okay, hayo ni maneno yanayosikizwa huku mitandaoni na watu wakisema, na pia watu wanasema hizo siku zote, From the time Kanyari alidivorce Betty Bayo mpaka saa hii Kanyari alikuwa wapi? Kwa sababu hao watoto walikuwa wadogo sana. Watu wanaulizana kwa nini Kanyari hakupigania hao watoto vile aliona Betty Bayo ameolewa na Tash. Eish. Mambo ni mengi, masaa ndio machache, mitandao hainyamazi tena. Kuna wale wanasema mimi ni team Tash, wengine wanasema mimi ni team Kanyari. Lakini at the end of the day hatupati hata solution. Tash na Kanyari wanaendelea kuchanganya watu huku kila mtu akijipea shughuli. Watu mitandaoni wanasema mara ni ina uwezekano ikuwe ni kiki. Wengine wanasema ni real. Wengine wanaambia Tash arudishe watoto. Mitandao inaulizaje? Itakuwaje Tash awachane na watoto wake USA, the biological kids, akuje kuangalia watoto wenye si wake? Watu wanasema this guy must be benefiting. This guy must be after something. Sijui maoni yako ni gani wewe kama mtazamaji? Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kuna watu wanasema, oh, Kanyari asipewe watoto. Sasa anaingia kwa siasa, hao watoto watakuwa wanakaa na nani? Kuna watu wanasema pesa is not everything. Watoto wanahitaji kitu inaitwa father's love, wanahitaji kwenda mahali, wanahitaji sijui 1 2 3. Sijui wewe unasema aje kuhusu hiyo? Kwa sababu ukiangalia wale watoto wamebaiwa nyumba ya 90 million na wakabaiwa kila kitu, wako na simu za kifahari, wakitaka shopping Kanyari anawapeleka. Wale watoto wanasomea shule za kifahari, international school. Na hizo shule baba yao analipa half a million per term. But the baba yao is not complaining. Watu huku kwa mitandao wamejaa ngori, wanaambia Kanyari, you should stop paying the bills. Like you should cut off the bills, Kanyari. Tuone vile Chiwawa atanini atafanya. But guys, let me tell you something. Hata leo Kanyari acut hizo bills. Aka kasichana kanaitwa Sky kana earn a lot of money. Kanafanya na phone place, kanafanya na Kavagara, kanafanya na saluni ingine sikumbukangi inaitwa aje. Yaani ni kabrand ambassador ka kampuni mingi sana. Leo hii Kanyari aache kukasupport. Kalisema kata like katajispoil, like kakasema kako na a lot of pesa na kakakuja kwa mitandao juu watu walikuwa wamesema, oh, Tash ndio anaekea ako kasichana pesa, but kalikuja kuclarify about everything. Kakasema niko na akaunti yangu na pesa zangu ni mimi najiekea na nitazitoa nikishafikisha 18 years. That is what she said. Na Shiro Stewart ambaye ni rafiki, Shiro Stewart by the way ni close friend to Mama Betty. Na ndio alikuja kwa mitandao kutuambia vile kanawekewa pesa, but kakakuja kakasema akawekewi pesa na Chiwawa, kanajiekea kwa account. So watu wako pale wakisema huyu Tasha hafanyi kazi, anategemeanga pesa ya huyo msichana, sijui ako after properties za Betty Bayo, sijui anafanya nini kwa hiyo nyumba ya Betty Bayo, yeye ameacha watoto wake USA wakiteseka, akakuja kukwamilia mbegu za Kanyari. Oh my God. Huku side ingine wakisema, oh, Kanyari anafaa aendee sperms zake, Sijui Kanyari what? Wakenya wamejaa ngori. Hii story ni kama ishi. Hii story ni kama ishi. Huku mama ya Betty Bayo akisema vile alikatazwa kuaccess hao watoto, brother ya Betty Bayo pia anateta akisema vile pia yeye alikatazwa watoto, wamekatazwa watoto, like hakuna mtu anaweza kuja kuona hao watoto. Wamejaa ngori bana, wamejaa ngori, ni mbaya. Hii ni mwecheche, hii ni mwecheche my friend. Eh? Mara kuna wale watoto wanasema oh, huyo mtoto atawekwa mimba, sijui huyo mtoto kwa sababu alifukuza housemaid. Unajua huyo mtoto ndio alifukuza housemaid usiku wa manane saa 9, housemaid akaambiwa kanyanga nje. Sasa haijulikani after sasa huyo housemaid kufukuzwa ni nini inaendeleanga kwa hiyo kitanda ya marehemu. Eish, nakwambia ni mwecheche. Watu wanasema huyu mtoto asipookolewa atakuwa amedhombodoa, amedhombodoa, amedhombodoa. Mwenye atakuja kumwoa hata atapata uvirgin wake umeshamtoka. Atapata virgin, sio virgin tena. Huyu mtoto sio virgin. Wanasema sio mtoto kwa sababu hawa watoto wakati ambao walienda kwa Kanyari after court kuamua Kanyari akae na watoto, watoto walienda kwa Kanyari wakakaa huko, lakini walipoenda shuleni, eish, watoto walitorokea tena kwa Chiwawa. Sasa watu walikuwa like, oh, huyo mtoto amezoea kudhombodho kudhombodho, na ndio maana unaona amerudi adhombodhoe. Hey! Wakenya na wao hawaogopangi kitu. So Wakenya wakasema, oh, hawa watoto wakikaa na Chiwawa hawa watoto hawatakuwa disciplined, lakini wakikaa na Kanyari baba yao hawa watoto watakuwa wanaogopa, hawatakuwa na hiyo freedom mingi, hawatakaa kwa social media sana, watafocus na masomo. Lakini nataka kuwaambia hivi, wakati ambao Betty Bayo alikuwa hai, yeye ndio alifundisha mtoto wake kukua kwa social media. Kwa hivyo munafaa muelewe hivyo, kwa sababu niliona watu wakisema oh, Kanyari we kataza watoto wako wakikaa kwa social media sijui bla bla. Sio Kanyari, mama yake alimfundisha kutafuta pesa mapema. Mtu akiwa na kipawa wachaneni na yeye, kwa sababu hata kuna kawimbo kanasema kipawa chako cha mawe kitumia kwa kazi ya Bwana. Wewe utakapoulizwa talanta yako wapi, mwenzangu, utasema nini? Angalia vile the likes of Anabenta wanatumia talanta yao. Wewe umekalia katamu yako hapo, watu wanatumia talanta yao, kasusu yao, wanaenda Malaysia, wanaenda Hong Kong, wanaenda London, wanaenda USA. Anabenta anatumia kautamu kake kutembea kila mahali, we unasema nini? Cheryl Gabriela anatumia katamu kake kununuliwa nyumba, we baki hapo. We mshamba nini? Mimi ni mshamba, wacheni nikae hapa na ushamba yangu. Mimi mtu mshamba. So wewe ni Team Tash ama wewe ni Team Kanyari ama wewe ni Team Sky akae peke yake ama wewe ni Team Sky na Dani wakae na Shosho? Tupatane kwa comments.